Ati mulifanyaje?
Kumira tene tukathurire Ruto.
Eni.
After kumuthura nikio giki arekire andu guku kubomera andu nyumba. Ruto president twaumirire tene tene kiroko rucini. Ni wariganirwo ni ithuĩ ucoke ũtũbomorere. Andu nyitwo ni tha 27 27 tuko na wewe, tunakutoa.
Mapema mapema.
Tunamtoa mapema, the best, mapema. Hawezi fanyia watu unyama hivi.
Alienda Kisumu akaungana pesa ndio ashangiliwe.
Tulikuwa sisi kampeni wake.
Ati alienda wapi?
Tulikuwa na yeye Kisumu achukue kura.
Alienda Kisumu akaungana pesa ndio ashangiliwe.
Tulipigwa na Ruto mawe hapa hapa Jacaranda.
Ndio kila mahali anaenda anapigwa.
Ruto, kumbuka tukipigwa mawe na wewe Jacaranda. Alafu unakuja tukubomolea nyumba. Hauna huruma. Sasa hivi sisi masquatter. Squatter, mbona? Kwa nini utupatia pa kwenda? Kumira kumira.
Sasa mimi natokanga kwa nyumba kwenda kufua 200 na walinipomolea, alafu watoto watasoma namna gani?
Angeshikwa na kidogo kidogo. Watu ni squatter saa hii. Kutuua, kumaliza wamama na watoto.
Na hapo ndio ninajificha ndio nitoe school fees hapo. Mimi tu mama, watoto wangu hawana.
Kila moja inafaa.
Do you think like mungechagua ule mwingine ambaye alikuwa issue ingekuwa?
I wish ingekuwa. We wish we knew tungechagua baba. We are regretting.
Baba.
Supporters wa Ruto, we are regretting.
Mtu wenu hapa moja anaweza ongea hapa.
Huyu mama ongele hapa.
Watu wa Central hapa hakuna.
Hapa.
Mtu yoyote ataweza ongea kwa sababu Haya basi, haya mtu yote akuje basi ongee.
Mtu yoyote.
Hakuna mtu mwingine. Mtu yoyote ataweza ongea. Hata
Baba ongea.
mtu wa Central.
Ongea tu, ongea tu.
Ongea hata nini unaongea.
Hata ongea, ongea.
Chalo, ongea mtu wa Central. Mimi wa Muthaiga.
Mr. President, tunauliza hivi. Ulisema 30 meters kutoka kwa mto. Hapa mahali pote umepomoa ni 100 meters. Sasa tunauliza tunaenda wapi? Sababu unasema ati ni miti inakuja kupandwa. Binadamu anafaa kufukuza sababu wanyonge hawana haki. So tunafaa kukuuliza hivi Bwana President, tunaelekea wapi? Watoto wetu hawaendi shule, hatuna chakula, tunalala kwa kichaka. Tunafaa sasa wewe mwenyewe utuambie tunaelekea wapi saa hii. Mahali unatutoa na mahali unatupeleka ndio hatujui. Kama wewe president, wakati ulikuwa unatoa manifesto haukusema watu wapomolewe. Sisi si wanyonge, sisi si wanyama. Ulisema bottom up. Kwani bottom up ni kutoa wanyonge chini kuwapeleka juu ama ni kutuinua kimaisha? Sasa wewe mwenyewe utuambie tunaelekea wapi? Turudishie watoto wetu warudi shule na sisi turudi maisha yenye tulikuwa nayo. Sisi ni binadamu kama wewe. Sasa wewe tunakuuliza hivi, utaenda kusimama tena upresident? Hautapata. Zakayo, shuka kutoka kwa mti.
We, punda imechoka kwa maana umetubebesha mzigo hatuwezi. Na Ruto ulisema hautabomolea watu. Sasa ulisema bottom up. Kwa nini unatuinamisha ndio uchukue mpaka kila kitu tuko nacho? Hatuna makao, hatuna chochote, umetufilisisha, umeturudisha chini zero. Unataka tuende wapi? Hata hiyo SHA ya 300 hatuwezi lipa juu ni nyumba tunatafuta 10,000 ukatudanganya.
Unaona kama
Hakuna mtu amepata. Unataka tuelekee wapi? Mwelekeo wetu unapeleka wapi? Unasema hutaki ukabila, lakini ukabila ndio hii. Kwa maana ulitupigia ukiangalia kabila moja, ukakuta tumechanganyika kabila zote. Hii mto huku ni miti gani unapanda? Zitaenda tu na maji, na utapanda leo, kesho tunang'oa na itarudisha jioni.
Tunang'oa zote hivyo tunang'oa.
Kwa hivyo jua vile unaishi na watu na ujue vile unaishi na raia. Juu huyu mtu wa chini ndio anachaguana. Hao ma MP na hao watu wakubwa hao hawana kura. Sisi watu wa chini ndio tuko na kura.
Ombi lako kwa Raila ni gani?
Kwa Raila. Raila hata yeye naomba asipite hiyo kiti.
Ndio isifanyike ni?
Kwa maana yeye ndiye ameleta hii shida yote. Juu wameungana na Ruto. Kama angesimama kidete na mwananchi, hata Mungu angemfungulia njia. Lakini sasa juu alituuza kwa Ruto, hatapata. Juu amefanya ufisadi imezidi. Na hata hiyo kiti nani?
Na akirudi kuwaomba kura mtampea tena?
Ruto, Raila. Raila yake ni biashara. Amekuwa broker wa siasa. Kwa hivyo Tulikuwa tumesimama naye vile tulikuwa tumeambiwa, lakini tumejua yeye ni broker wa siasa, kwa hivyo hata yeye hatutampa kura.
Anatumiaga watoto wenyewe ndio yeye akule apate. Na akishazia amepata, ameingia kwa serikali, anaondokea watu. Kwa hivyo watu washamchanuka. Siku hizi mraia wa kawaida si raia wale walikuwa wa zamani. Siku hizi watu wamesoma na hata sisi tumeona na tumechanuka, na tukachanuka. Wakubwa wetu wanatutakaga saa zile tunataka kupiga kura, lakini tukishamaliza kura hawatutaki tena. Ruto alisema yeye ni serikali ya hasola, na kama mimi mwenyewe mimi binafsi mimi nilimchagua ni vile nilijua sasa hasola tumepata mtu wetu.
Tuongee tukienda, tuongee tukienda.
Kumbe ni kututupa. Yeye aliweka ngozi ya kondoo na kumbe yeye ni simba ndani. Yeye si mwananchi wa kawaida, yeye ashughuliki na mwananchi wa kawaida. Alitaka tu kura zetu tumpatie, na ni ukweli tumempatia na atakaa miaka 5, lakini hiyo ingine kwanza kama yangu na watoto wetu na watu wetu hataipata. Na tena tukamchagua, alikuwa wa kanisa sana. Mimi ni mtu wa kanisa, ni mtu nimeogopa Mungu. Nikaona saizi Kenya imeenda pali pazuri. Mungu amekubali kutupea mtu wa kanisa, ndio sababu tulimchagua.
Unafikiriaje ukikumbuka chenye Uhuru aliwaambia kuhusu Ruto?
Sasa hapo sisikiagi kitu juu mimi niliamua kuchagua Ruto na roho yangu. Hiyo ya Ruto ya Uhuru hiyo sina. Juu hata Uhuru tukimtoa kuna ile kitu pia tulikuwa tumeona.
Sawa.
2015 na ikawachio mama yangu ndio ilikuwa inasaidia mama yangu.
Yes.
Kwa sasa hii plot iko na shida kubwa sana, sababu mama wakati alisikia sasa alikuja akagonjeka. Ndugu yangu akaniambia tuuze hii plot, nikakataa. Sasa imeleta mgawanyiko ndani ya boma sana, sababu wakati Ruto alitumana kuja kubomolewa, sasa mandugu yangu hatusalimiani, wanasema mimi ndio nimefanya wakose hii plot sababu ingekuwa imeuzwa. Sasa hapo ndio mimi nalaumu Ruto, sababu hii plot ni halali, amenikosanyisha na ndugu zangu, hatuongei na hawa, sababu anasema igeuzwe isaidie mama. Naye mama mwezi wa 6 akafariki.
No,
Na wakati hii mambo ilibomolewa
alishtuka.
Mwezi wa 6 tarehe 5.
Na hii tunakuona uko na scratch, maybe mtu angetaka kujua ni nini ilitokea, huenda ikawa uliumiziwa hapa, ni nini ilitokea, unaweza tueleza kwa ufupi?
Mimi nimeumizwa sababu ya Ruto wakati wa 2015, wakati alitangazwa rais 2015, 2022 15 nilikutana na watu wale walikuwa upinzani mwingine, wakasema hii ni mtu ya Ruto.
20?
Mmoja alikuwa anaitwa Winnie, anapiga nduru akisema uwi huwa huyu ni mtu wa Ruto, na mimi napiga nduru nasema uwi Owino, unanijua na unasema ni uwawe. Anasema huwa kabisa alichagua Ruto. Sasa mimi ndo nimekuwa kilema namna hii, sijiwezi sasa sababu ya Ruto.
Hata wengine wetu sababu ya hii shamba.
Na sasa niko na
Ndio amekuumiza hivyo.
Sasa Hapa nimebomolewa ploti mbili, na hizi ploti mbili ndizo hizi na nisaka juu ndizo hizi, na kila moja nalipia rate na kila kitu iko hapo.
Penye tunaenda.
Ndio nilikuwa nakodesha na nafuga ng'ombe ya maziwa na mbuzi na kijana yangu hapo university, na hapo ndio mimi nilikuwa anategemea mimi hapo ya Machakos. Na sasa nimeshindwa sasa, wakirudi sasa nitatoa pesa wapi? Sasa ile kitu imenisumbua tena, baada ya kupigwa nilitoka hospitali. Kutoka hospitali nikakuja hapa polisi. Kuja hapa polisi, hapo ndio kisingiti iko kikubwa sana, sababu hii ploti yangu hii kuumizwa kwangu kumehongana Soweto Police Station. Sasa wakati mimi nilikuja kutoka hospitali, wakati nilipigwa nilipelekwa Mama Lucy. Mama Lucy wakasema hii vile ulivyo ukikaa hapa utafariki. Wakaniuliza uko na pesa ya taksi? Wale tulikuwa na hawa wakasema ndio. Nikapelekwa Jumuiya Hospital. Kupelekwa Jumuiya Hospital ndio huko nilikaa na nikatibiwa, nikatoka nikamaliza siku 5.
Utaongea na sauti kidogo. Ongea na sauti.
Nikatoka huko tarehe 20 hivi.
Kutoka tarehe 20 nikakuja nikasemekana nikachukue P3 na kila kitu, nikaenda hapa police station ya Soweto.
Soweto.
Sasa vile nilienda hapo, ile naye mtu alikuwa amenifanyia hivi akawa ameshikwa. Sasa wakati alikuwa ameshikwa, sasa hapo ndio mambo ilianza. Sababu sasa wakati nimeumizwa hivi, walikuwa nataka tuelewane hiyo mtu. Bibi yangu akakataa. Na ile ofisa anaongoza hii kesi yangu. Vile hiyo bibi yangu alikataa, akauliza, sasa hii bwana yangu ameumizwa na anabebwa akipelekwa choo, na hii mtu amemuumiza, yeye anatembea kawaida, itakuwa namna gani? Ile ofisa hapo na hiyo kesi akafukuza bibi yangu, ndio tuelewane. Ati aone ama tutaelewana, mimi tu anaona rahisi. Naye sasa mimi nikakataa. Wakati nilikataa, kesi ikaenda kotini. Wakati kesi ilienda kotini, sasa hapo ndio tena nikakutana na kisingiti kingine. Sababu hii madamu hapo na hii kesi yangu iko pesa imekuliwa hapo. Anaitwa Madam Esther Njeri Mbaya.
Mkikuyu mwenzako?
Mkikuyu mwenzangu. Sasa wakati mimi natembea tembea hapa hivi mwezi wa 6 mwaka jana, nikaambiwa na mtu mwingine, nimesikia mambo yako ikizungumzwa na hii kesi yako iko prosecutor unajua yote kotini. Iko prosecutor yote unajua kotini. Nikamwambia hapana. Akaniambia hii kesi utatoboa. Sasa kuanzia hapo mwezi wa 6 akaniambia niwe
So mzee, I think kwa ufupi ya wakati tuambie namba, tutakutafuta personal ndio tufanye interview yako, sababu watu wamechoka.
07 148 39 142.
Rudia. Rudia.
07 148 39 142.
Sawa.
Makaratasi yangu yote ndio hii, mpaka kwa polisi, mpaka kwa EDP. Hiyo polisi alisema hawezi shika hiyo mtu, mimi ndio niende nishike hiyo mtu nilete hapa nini. Juzi wakati nilienda kwa internal fair unit, nikatumwa kwa OCS, nikaambiwa OCS inaonekana hajui hii kitu. Nikaambiwa enda uone OCS. Wakati nilikuja kuona OCS, kumtolea karatasi, akasema hii kesi hajaijua. Makaratasi yangu inaficha fichwa hapa police station hapa.
Sawa.